Kuelekea mchezo mkubwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa maana ya mchezo wa Simba na Yanga ambao utapigwa Januari 4 kule jijini Dar es Salaam. Hapa
Takribani maforward watatu ama ukauona kwamba Simba kwa hivi sasa wana kasi zaidi tofauti na ilivyokuwa hapo mwanzo. Sasa hatuwezi tukawabeza kwa sababu ni kasi walioanza nayo toka mwanzo, lakini mimi naamini kwamba mchezo wa tarehe 4 Simba na Yanga utakuwa ni mchezo wenye mvuto tofauti na hapo mwanzoni. Mwanzoni wakati wa Mwinyi Zahera tulikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu Yanga walionekana kwamba hawana nguvu sana na walikuwa ni timu ya kawaida, lakini kwa hivi sasa kuna maboresho makubwa sana ambayo yamefanywa katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa hivi sasa kwa nguvu walionayo naweza kusema kwamba Yanga wamefika kama 70% hivi, licha ya kwamba Simba wapo 90%. Kwa hiyo naamini kwa hizi siku zilizosalia lolote inaweza likatokea, ila mchezo utakuwa ni mzuri. Ni mchezo ambao unakutanisha timu ambazo zina uhasimu katika mchezo wenyewe. Kwa hiyo tusubiri tarehe 4, lakini mi naona kwamba utakuwa ni mchezo mzuri ambao unakwenda na utakuwa na tofauti ndogo tu kutokana na kwamba Simba pengine wanaweza kuwa na uelewano wa muda mrefu, lakini Yanga kwa kiasi fulani wameonekana kuimarika, lakini naamini watakopu katika mchezo wenyewe.
Kwa upande wa mwalimu, Simba tayari wamekwisha mpata mwalimu, lakini Yanga bado. Pengine hili Yanga linaweza likawagharimu kwa siku hiyo.
Hapana, Boniface Mkwasa amekaa kwa muda mrefu, anaifahamu Yanga, lakini pia mbali ya kuifahamu Yanga anawafahamu pia wachezaji wa Tanzania. Ameifundisha katika timu ya taifa wachezaji ambao wapo katika Simba. Sawa, wachezaji wengi ni wapya, lakini kwa namna ambavyo amekaa katika mpira nafikiri kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kukisoma kikosi cha timu pinzani. Na mimi nikueleze tu kwamba mchezo wa Simba na Yanga uamuliwi pekee na waamuzi, unaamuliwa pia na maandalizi mengine ambayo yatafanywa katika timu. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba siku ya mchezo matazamio ya wengi wanaweza kaona kwamba Simba inakwenda kushinda, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo ni mchezo ambao maandalizi yake yanaanzia nje mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo naamini uwepo wa Boniface Mkwasa utawasaidia Yanga kuweza kukop. Na utaangalia kwamba Boniface Mkwasa yupo, lakini ukumbuke kwa hivi sasa Simba ndio wana mwalimu mgeni zaidi. Bora Boniface Mkwasa ambaye amekaa na timu kwa muda mrefu tofauti na Simba.
Kama Patrick Aussems akafanikiwa kutua kwenye klabu ya Yanga kabla ya mchezo wa tarehe 4, huenda ikawa ni faida kwa upande wa Yanga kwa dhibiti vizuri Simba.
Kama hilo litakuwa hivyo, naamini kwamba sina uhakika kwamba litaweza kutokea. Kama hilo litatokea, itakuwa ni fursa ama nafasi pekee sana kwa timu ya Yanga kuweza kufanya vizuri, kwa sababu pengine kwa namna moja ama nyingine Patrick anawafahamu wachezaji wa Simba na kwamba mchezo utakuwa ni mzuri, lakini mbinu za walimu tu haziwezi zikatuthibitishia matokeo, lakini maandalizi yatakayofanywa nafikiri kwamba yataweza kuamua matokeo ya siku ya mchezo wenyewe.
Naam, kama mimi mdau wa soka, mchezo wa tarehe 4 nautazama kwa jicho la pili, sababu naona kama ni level tofauti ambayo waweza kupima uwezo moja kwa moja wa klabu hizi mbili kuelekea mchezo wa tarehe 4. Dabi ni swala jingine, timu inaweza ikawa vizuri, lakini ikikumbana mpinzani wake inaweza ikatokea tofauti na watu ambao wametarajia. Lakini naona Yanga baada ya dirisha dogo kuweza kusajili baadhi ya wachezaji, kuongeza nguvu, wanakuja kuunganikana na wale ambao tayari walikuwa wamekushazoeana, si ndio? Wameongeza takriban wachezaji wanne. Sidhani kama moja kwa moja anaweza kaingia kwenye first 11 ya klabu ya Yanga kwa pamoja, wendapo wanaweza wakapachika wawili watatu kulingana na maeneo husika ambayo walikuwa wanahitaji. Lakini najaribu kutazama kwanza klabu ya Yanga, Charles Boniface Mkwasa Master ni kocha ambaye ligi ya Tanzania ameizoea, lakini pia ashaipita kama mwalimu msaidizi katika kikosi kile. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuingiza approach yake, na kwa muda ambao tumeona timu ya taifa imeenda kucheza kombe la Challenge, kwa kuna muda ambao yeye alikuwa anajaribu kuweza kupandikiza program zake. Lakini Simba wamemchukua kocha mpya ambaye ni Mbelgiji Steven ambaye amekuja pale na imani kwamba ni falsafa zile zile za Kibelgiji, kwa sababu ameondoka Mbelgiji lakini amekuja Mbelgiji mwingine pia. Kwa hiyo huenda kama ameendeleza pale ambapo amepitia Patrick Aussems, huenda Simba ikaendelea kufanya vizuri. Timu inaonekana ina ari, ina pesi ya kupambana tofauti na Patrick Aussems, lakini japo naona Simba bado eneo la kumkosa second striker John Bocco katika eneo la mwisho bado kuna shida zaidi, kwa maana Ibrahim Ajibu ambaye kuwa akicheza kama second striker pale nyuma bado anashindwa kuprovide ama kutoa support ya kutosha kwa mtu kama Meddie Kagere. Lakini yote kwa yote, dabi nataraji itakuwa ni mchezo mzuri.
Hao ni wadau wa soka hapa jijini Mwanza wakizungumza nami kuhusiana na mchezo wa tarehe 4 wa Simba dhidi ya Yanga katika mfululizo wa Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara. Kutoka hapa jiji la Mwanza, mimi sina la ziada. Naitwa Haidal Maulid Mangula.